Kwa nini uteseke? Kwa nini ukate tamaa? Msaada upo. Mchungaji Stasiel Asumile Mapamba wa huduma ya Gospel and Healing GHC iliyopo Mombasa Ukonga, Dar es Salaam, na watendakazi wenzake wanakukaribisha kutazama kipindi chao cha Injili na Uponyaji kitakachokuwa kinaruka hapa hapa Channel 10 kila Jumamosi usiku saa 4:30. Tumeshuhudia watu wengi wakiokolewa, wakiponywa na kufunguliwa toka nguvu za giza kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Stasieli Asumile Mapamba. Ili kufika kanisani kwa mchungaji Mapamba, panda basi la Gongo la Mboto, shuka Mombasa, kisha njoo nyuma ya nyumba za askari pembeni mwa reli penye mnara wa simu. Waweza kuwasiliana na mchungaji Mapamba kwa 0714 43 70 01 na 0762 87 85 71. Kumbuka ni Mombasa Ukonga kwa mchungaji Mapamba.
Leo nina ujumbe wa kukufaa. Na ujumbe wa kufaa. Somo la leo linaitwa baraka. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ubarikiwe kwa sababu ya uzuri wako na asante kwa sababu wakati huu neno lako linatupa afya. Neno lako linaachilia neema. Neno lako linatutoa kwenye magonjwa, linatutoa kwenye laana, linatuinua, linatutia moyo, linatuumbia imani, linaachilia uzima. Niko tayari kulisema. Roho Mtakatifu nakutaka sana, kwa kuwa wewe ndiye mwalimu. Kanene na watu wako, mpe neema kila mmoja kuandaa moyo na ufahamu wake kwa kuyapokea haya, ili akapate kwa baraka afya kwa ajili yake, katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu katukuzwe kwa huo, kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen. Nimesema baraka. Niko najaribu kuangalia dictionary zinasemaje kuhusu baraka na Biblia inasemaje kuhusu baraka, lakini ufupisho wake kwa lugha za dictionary zinasema baraka ni kibali, rehema na mafanikio ya kipekee. Hii ni lugha ya kamusi. Ni kibali, rehema na mafanikio ya kipekee. Dictionary nyingine ikatambua uwepo wa Mungu. Yenyewe inatoa kwamba ni kibali au kipawa kinachotolewa na Mungu ili kumfurahisha muhusika. Yanasema ni kibali au kipawa kilichotolewa na Mungu ili kumfurahisha muhusika. Mimi kwa kuchukua maandiko haya na haya kuyajumuisha, tafsiri yangu mimi nikaitoa, baraka ni nguvu za Mungu za kufanikisha. Nguvu za Mungu za kufanikisha. Vitu ni matokeo ya baraka. Nimechukua hiyo kwa sababu tunamwona Yakobo, tunaona watu Yakobo ametamkiwa maisha yako yawe hivi na hivi, lakini hajapewa kitu chochote. Anaenda mbali, nchi ya mbali, anaenda kukutana na mjomba wake. Yeye ni mfugaji wa mifugo. Anaingizwa kwenye shamba la kuvuka mifugo. Anafuga mifugo, mifugo inazaliana sana. Ikaanza kuzaliana sana. Lakini hana mali. Ila kwa sababu ile nguvu ya kufanikisha ikawa pamoja naye. Hello? Na mpango wa Mungu ilikuwa kila aliyezaliwa aishi kwa baraka. Kwa sababu mtu wa kwanza duniani alibarikiwa. Au wakati wa uumbaji Mungu ndipo alipotoa baraka kwa wanadamu. Nilikuwa namwangalia Ibrahimu baada ya mwanadamu kuingia kwenye anguko, anatokea mtu ambaye, mtu wa imani ambaye Wokovu kwa neema. Tunapozungumza neema katika Biblia, neema ilianzia kwa Ibrahimu. Kwa sababu Ibrahimu hata sifa zake za kupokea neema, wokovu, baraka, yeye mpaka kaitwa mtu wa imani. Kama ingekuwa kwa vigezo vya kibinadamu hana sifa, kama ingepimwa kwenye kigezo cha binadamu, ila kwa sababu neema ni asili ya Mungu ya kurekebisha mambo hata kama huna sifa. Ndio maana Ibrahimu akapata hiyo. Kiangalia baada ya baraka hizi mwanadamu anaanguka, hatuoni baraka. Lakini baadaye Ibrahimu anapata neema kutoka kwenye familia ya watu waliokuwa wanaabudu miungu, wasiomjua Mungu, ila moyoni tu alikuwa ni mtu ambaye anaamini katika kile anachokisikia. Mungu akamuita kutoka katika hiyo, na ndio maana aliitwa Abraham. Neno Abraham maana yake baba aliyeinuliwa. From nowhere unachukuliwa tu, ndio hiyo Abraham. Abraham maana yake baba aliyeinuliwa. Utofautishe, kuna Abraham, kuna Ibrahim. Mimi nazungumza habari ya Abraham. Ibrahim maana yake baba wa mataifa mengi, lakini Abraham maana yake baba aliyeinuliwa, kwa sababu kule alikotoka alikuwa ni ukweli kabisa hana sifa. Hata kama babangu alikuwa anakunywa pombe, babangu mzazi alikuwa anaangalau bwana, wewe mwenyewe anaabudu miungu kabisa na babake, lakini neema haiangalii hayo. Ndio maana hata hapo inawezekana huko hapa babako ni mchawi, babako ni mganga wa kienyeji, vyote hivyo anafanya, lakini neema haiangalii hayo. Ibrahimu kampitia hata akapata neema ya wokovu. Bwana abariki sana. Kutoka hapo ndo tunaona maandiko yanayozungumzia baraka. Maana Ibrahimu amezaliwa sura 11 Mwanzo. Sura 12 Mungu anaanza kusema naye habari ya kumtoa. Lakini huko tusiende hivi. Baraka yako maeneo ya baraka ni yataje baadhi ya maeneo. Tunapozungumza baraka, kwa kuwa nimesema ni nguvu ya Mungu ya kufanikisha katika maeneo gani? Kufanikisha maeneo gani? Yako maeneo kadha ambayo Mungu anafanikisha, ingawa ni mengi, lakini walau ili somo langu tu lieleweke kwako kinachonenwa unaposema baraka. Nimesema baraka sio vitu. Isije mtu akawa ameiba, kwa kuiba kwake akajenga gorofa ukasema amebarikiwa. Baraka sio vitu, bali ni nguvu ya Mungu ya kufanikisha. Hello? Maana wengi sasa hivi, hata wachungaji sasa hivi, kipimo cha watu wengi kwamba mchungaji amefanikiwa ni pale ambapo wanaona ana nyumba nzuri, ana gari nzuri, ana pesa. Kama ni hivyo, tulistahili kuacha uchungaji, tutafute kuajiriwa benki kuu labda, kama nia ilikuwa fedha. Hello? Kufanikiwa ambako Biblia inazungumza huko hivyo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini moja wapo ya eneo ambalo Mungu anaposema ametubariki baraka zingi, moja wapo ni eneo la uzao. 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 Kwa mujibu wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Biblia inasema Mungu akabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa akabarikia. Sasa hii baraka, nguvu, nimesema ni nguvu, haionekani, lakini itaonekana kwenye nini? Kwenye uzao. Hello? Bwana bariki sana. Uzao. Kwa ni vizuri utambue swala la kuzaa ni haki yako. Hello? Yaani ni baraka ambayo Mungu alitangaza tangu asili. Hello? Sio swala la uchaguzi. Wengine wanasema unajua kuzaa nini? Unatafsiri kila mmoja anavyofikiria, lakini mimi ninavyoelewa ni baraka aliyotubarikia Mungu tangu zamani. Unajua ukiwa na wazo potofu, utaamini kwa upotofu, utanena kwa upotofu, utaomba kwa upotofu, utaishi kwa upotofu, utapokea kwa upotofu. Lo? Kwa uzao ni sehemu ya baraka ambayo Mungu aliifanya tangu mwanzo. Eneo la pili ni eneo la afya. Mungu anapobariki pia Mtasema nimebarikiwa. Mungu pia aweza kujitokeza kukubariki kwa habari ya afya, afya ya mwili. Nisingekuwa na afya inawezekana nisingehubiri hapa. Nisingekuwa na afya inawezekana nisingesimama leo. Itakuwa hapo utaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yote, ni kwa kuyatunza kuyafanya, maana yake ukatii na kutenda, ndio tafsiri yake hapa. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kuandia unga. Hapo baraka zimeendelea mpaka ule mstari wa 14. Ukiangalia hapa, kutii kunaelezwa kuwa ni ufunguo. Lakini kutii pia nimeweka A na B. Kuna kutii sauti ya Mungu au neno la Mungu, au ni jendo kumtii Mungu. Yaani Mungu anasema, alafu kasikia Mungu amesema, ukatii. Sasa na kuna kutii, labda niangalie hapo kutii kwa binadamu, kwa moja kwa moja kwa Mungu. Reference moja hapo ni hiyo nilisema Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza mpaka 14, lakini pia Kumbukumbu sura ya 11 mstari wa 13 mpaka 17. Ila mimi nitasoma Mwanzo. Mimi nitasoma Mwanzo. Nitasoma Mwanzo 22. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 3, nitaruka nitaenda mstari wa 12. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu kumwambia Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja hapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Mstari wa 12. Akasema usimnyoshee kijana wako, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu amepewa jambo la kufanya. Ibrahimu Mungu amempenda na anataka ambariki. Hatua ya kwanza alimwambia toka katika nchi hii uende kwenye nchi nyingine nikakubariki. Baadhi ya watu ili wabarikiwe wanalazimika kutoka kwenye nchi waliozaliwa wakaenda nchi nyingine ndio watakaostawi. Na kuna baadhi watastawi hapo hapo, lakini baraka ya Ibrahimu ilikuwa lazima atoke eneo alikozaliwa aende sehemu nyingine. Lo. Na alipewa conditions, alipewa sharti. Moja, ili kubariki, moja utoke. Namba mbili, umwache baba yako na mama yako, uache jamaa zako. Kwa Ibrahimu ilikuwa jambo jepesi kutoka, ilikuwa jambo jepesi kutoka kuiacha familia, kuacha nchi ile, ilikuwa jambo jepesi. Lakini kwa jambo gumu sana kumwacha Tera baba yake. Na ilikuwa ngumu kumwacha Lutu. Unajua Lutu alikuwa ni mtoto wa kaka yake, wa ndugu yake, wa mdogo wake Ibrahimu. Alikuwa anaitwa Harani. Akamzaa alafu akafa. Kwa hiyo akawa analelewa Lutu, analetwa na Ibrahim. Alafu Mungu anamwambia acha jamaa zako, maana yake mwache na baba yako, alafu wache na hawa ndugu zako. Ibrahim alikubali, lakini akakubali kuondoka, lakini hakukubali kumwacha tena baba yake, wala hakukubali kumwacha Lutu ambaye ni mtoto wa ndugu yake. Hello? Ni tunasema utii wa sehemu, wazungu partial obedience, utii wa sehemu. Ametii. Ingawaje si sana huko, nitasema siku nyingine, lakini si vibaya nikugawie kidogo. Hello? Unajua alikubali kutoka. Na Mungu amesema ili nikubariki lazima muache Tera ambaye ni jamaa zako, uache nchi na uache ndugu zako.
Alipoondoka, historia inasema akaenda kwenye nchi moja inaitwa Harani. Ana mtoto wa ndugu yake anaitwa Harani, lakini akaenda nchi nyingine inaitwa Harani. Historia inaniambia alikaa pale yapata miaka 6 na Mungu hakusema lolote. Halo? Hakusema lolote. Alipoteza muda miaka 6, Mungu hasemi lolote. Sasa unajua kwa nini Mungu hakusema? Kwa sababu alikuwa na Tera, na Tera kafa kwenye nchi ya Harani. Alipokufa Tera, Mungu akaanza kusema naye, akasema nimeamua, nimesema nenda nitakubariki. Halo? Maana yake wakati mwingine Mungu anapokuambia fanya vitu fulani, unaweza ukashikilia vitu fulani usijue kwamba hivi ulivyoshikilia ndio vinavyokuchelewesha. Unajua kwa Kiebrania neno Tera lenyewe, jina la babake Tera, neno Tera maana yake chelewa. Kwa hiyo ilimchelewesha baraka zingine ambazo ungeweza kuzipata. Halo? Halo, halo? Akaenda nchi ya Harani. Harani yenyewe Kiebrania maana yake kame, dry. Lakini siende huko. Kwa huyu kibidi atolewe, nenda nchi nitakayokubariki. Lakini wakati Mungu na akasema nitakupa uzao, mahali pengine akasema kama nyota za mbinguni, mengine akasema kama mchanga. Lakini Ibrahim badala yake hakufanikiwa kupata watoto mpaka amemwahidia hivyo, mpaka mke wake akathubutu kusema sasa basi mwingie hata mjakazi wangu kwa miaka hii. Mjakazi maanake mfanyakazi wetu, ili angalau isije katokea ukafa bila jina. Kwa maana nyingine tumsaidie Mungu, huenda ahadi yake aliyoahidi, huenda ahadi yake imeteleza, tumsaidie. Yako mawazo ya wanadamu wanapohisi kwamba huenda Mungu amechelewa, huenda ahadi yake imechelewa, huenda maono niliyoyaona huenda hayana nguvu. Wanatumia vile wanavyofikiria. Akampata nani? Akampata Ishmaeli. Lakini Mungu alisema nitakupa mtoto. Mtoto Ishmaeli hatatoka kati ya Hajiri na Ibrahimu. Ilikuwa kati ya Sara na nani? Ibrahimu. Nitazungumza baadaye. Kimsingi alimpata huyo, alivyompata silengwa, nitazungumza siku nyingine nikijaliwa. Lakini ninachozungumza tu kwamba baadaye wakati umempata Mungu hakuhesabia, alisubiri ahadi yake. Akaja kumpata mtoto baadaye aliitwa Isaka. Isaka amekuwa amependwa. Ibrahim anasema huyu sasa ndo ahadi yangu, huyu ndo mwenyewe. Mungu akamwambia Ibrahimu, baraka niliyokuambia nakupa, nataka umtoe huyo huyo Isaka. Sasa Mungu alijua kwamba inawezekana huyu akafikiria mtoe Ishmaeli. Ndio maana ukiangalia hoja za Mungu pale amekazia kweli, anazungumza kwa wale wanaosoma lugha ya Kiingereza ametumia visifa vingi ili kumtofautisha na Ishmaeli. Mstari wa pili akasema umchukue mwanao, moja mwanao. Sasa inawezekana mwanao maana yake Ishmaeli. Anaongezea sifa ya pili, mwanao, mwana wako wa pekee. Wa pekee. Wa pekee. Pekee haimaanishi mmoja, ina maana somebody unique. Somebody unique, yani hata kama na watoto 1000 lakini ladha ya huyo ni tofauti, hakuna anayeweza kuziba pengo. Anaongezea umpendaye. Anahisi huenda atasema mbona na Isaka na mbona hata Ishmaeli nampenda, ilibidi mpaka nitaje Isaka ukaende nao. Hello, anamtaja jina. Wakati mwingine ili Mungu akubariki unahitaji kutoa vitu ambavyo viko kwenye moyo wako, vinavyogusa moyo wako. Baadhi ya sadaka tunatoa kama utamaduni, kwa sababu hivi tunaenda kanisani tunatoa, lakini mbingu haigusi na chochote kwamba wewe umefika mahali pa ibada. Lo, ziko sadaka ambazo unapotoa hata mbingu inajua kuna kitu kimetolewa. Ndio maana Mungu anataka niuone. Unajua mwanangu, chochote unachofanya kwa Mungu, Mungu anachotafuta sio kile. Huwezi ukatoa pesa leo hii ukategemea Mungu atatajirika na pesa zako. Vyote ni vya Mungu. Mungu anachotafuta ni moyo wako. Huu moyo uko kwangu au kwenye mali? Mungu anachotafuta ni moyo. Hello? Sasa Mungu anatafuta moyo wa Ibrahim. Huyu yuko pamoja nami, hata nikimbariki atasimama pamoja nami. Au moyo ameweka kwa mtoto wake. Wako watu mlimpenda Mungu, mlipoolewa au kuoa, upendo wa Mungu umepungua.
Moyo uko ndani. Una kweli unapenda Mungu? Unajua miaka hii watu wengi mnakuja kanisani kwa sababu mnataka mikate. Kuna mambo mnayotoka lakini Mungu hamumtaki. Ndio maana hata sasa mngesema mchungaji Mapamba si ungehubiri tuponyaji tu. Hello? Mimi nimepewa kuhubiri neno litakalo kujenga ili yamkini ukienda mbinguni useme Mungu alinipa mtumishi. Hello? Umpendaye. Well, lakini niseme sana. Nimesema akaitii sauti. Ndio maana mstari wa 12, Mungu anasema. Mungu anasema wakati alipofika kule, alafu akasema mtoe mchinje. Ibrahimu kajaribu atakuinua kisu tayari kuchinja. Sema akasema usimnyoshe kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Leo hii si kila tunacholeta kwenye madhabahu tunazitafuta baraka. Baadhi ya sadaka tunazoleta mbele za Mungu zinatafuta laana. Najua nimetafsiri swala la baraka, sikutafsiri laana. Kama baraka ni nguvu ya Mungu ya kufanikisha, basi laana ni nguvu ya Mungu ya kudidimiza. Hello? Utasema mbona unasema Mungu bana, na maana mbona Mungu anatoa baraka tu? Ni kwamba hujui maandiko bwana. Mungu huyo huyo anatoa baraka, Mungu huyo huyo pia anatoa laana. Hizi laana za kupewa na binadamu yote, mchawi yuko akakuroga, wewe utazaa, hiyo bwana, hiyo muziki mdogo huo. Utaenda kwa mchungaji Mapamba na kuombea, unafunguliwa, unaendelea na maisha. Lakini Mungu akikulani, nani atakayeweza kutengua laana hiyo? Lo. Leo hii tunatoa sadaka. Sadaka ambazo tunatoa kwa Dar es Salaam, utafikiri tuko Mpwapwa. Tunatoa sadaka, utafikiri tuko wapi, kae wapi kule kule kule, Muleba kule, watu huko. Yaani sadaka zingine machukizo. Lazima ziwe ni sadaka ambazo zinamgusa Mungu. Ndio maana huyu anasema nataka mwana wako pekee. Yaani wewe ulipowahi kutoa shilingi, siku ile ulitoa shilingi 10,000, uliona umetenda muujiza mkubwa. Wewe siku zote unapata kiasi gani kwa wiki? Kuna sadaka zingine zimekufanya wewe uwe hivyo. Yaani hakuna baraka moja kitu Mungu ambacho anakiingilia moyo wako kwapi. Kila unapotoa sadaka inauelezea Mungu moyo wako uko kiasi gani kwa Mungu. Hello? Inaonyesha. Sasa Mungu ametuagiza mnapokuja mbele zangu muje namna gani? Lakini mtu anakuja it's so simple. Yaani anakuja kirahisi mno. Jamani, unajua wakati mwingine wanangu, kwa sababu Mungu haonekani. Leo angeonekana katika mwili, sidhani kama kuna mtu angesimama hapa. Tungejikuta wote magoti yetu yanashuka kama mifupa haimu inashuka chini. Ni mkuu mno mno. Ni neema ya ajabu kwamba hata mimi namhubiri. Kama kwa namna zozote Mapamba sina sifa. Ni mkuu mno. Ndio maana mtumishi wa Mungu Yohana anasema mimi sistahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyake. Anamtazama Yesu kwa ukuu wake. Lakini wewe halo Bwana sana. Kwa huyu alitii, ndio maana akabarikiwa. Kwa utii wake ndio maana Biblia inasema Ibrahim akatajirika, akawa tajiri. Ukiangalia nini? Kwa sababu alitimu. Namba mbili, so kwenye utii bi yake, kutii watumishi wa Mungu ni mlango wa mafanikio. Kuna kutii Mungu direct. Mungu anasema na watu, aweza kusema nawe. Wakati mwingine Mungu anaposema nasi linakuja kama wazo tu la kawaida. Unaona kama ninahitajika kufanya jambo fulani. Usipuuzie. Roho Mtakatifu yuko ndani, hayuko nje. Kama yuko ndani utasikia sauti kutoka ndani. Angekuwa nje ungesikia kutoka nje. Sasa Mungu anaona kabisa, Mungu anasema nawe fanya jambo fulani. Mwingine unakuwa mvivu, ndio unaanza kukusanya na watu, tuweze kikao tufanye kitu kama hiki. Kuna mambo mengine ambayo Mungu anataka kukubariki wewe, yafanye wewe. Unapompa mtu mwingine unapoteza, kama Kiswahili chenu, unapoteza dili lako na Mungu.
Unaipoteza baraka ya kwako. Yako mambo unatakiwa kuyafanya wewe. Hello? Na baraka ya Mungu kusema nawe ina nguvu. Mungu alipohitaji kuzungumza na Ibrahimu, Ibrahimu yuko na babake Tera. Mungu hakutaka aongee na Tera kwamba mwambie Ibrahimu, alihitaji kuongea na yeye. Samuel alikuwa mtoto mdogo, haielewi hata sauti ya Mungu, anaishi na babake wa kiroho Eli. Lakini Mungu hakusema na Eli, alisema na yule yule Samuel. Baraka yako Mungu anasema na wewe. Mungu anapotaka kukubariki lazima akupe kitu cha kufanya. Hicho unachofanya ndicho kukubali kwamba niko tayari kupokea. Kukataa kutenda ni kukataa baraka. Lo. Lakini namba mbili kwenye kutii, utii kwa neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Kumbuka, unapoamini Mungu unapata nafasi ya kuthibitika kwamba sasa you are the one, really you are the one. You are the proper person. Wewe ni mtu sahihi unapoamini Mungu. Lakini unapoamini watumishi wa Mungu unafungulia mlango wa kufanikiwa ambao unaitwa baraka. Hello. Kwa mujibu wa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 na sura 20 na ule mstari wa 20. Mambo ya Nyakati 20:20. Unapoamini, unapokuamini, maana hauwezi kutekeleza, huwezi ukafanya bila kuamini. Huwezi kutekeleza. Kama hivi wengi mmekosa baraka, na mara nyingi niliagiza kwamba tunahitaji kumjengea Mungu nyumba, tuchange michango hivi. Wengi mkadiverge, wengi mkakimbia. Nyumba Bwana itajengwa, ila umepoteza fursa. Hello? Umepoteza nini? Fursa. Nasema Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari 20, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka nje, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Sikilizeni hoja inayofuata. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Manabii kama alivyotumika, maana yake watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanakusogezea. Ibrahimu kama alikuwa anaomba Mungu, Mungu anasema naye, anaomba Mungu. Lakini ili afanikiwe ilibidi malaika atokee kwamba sasa unaingia kwenye baraka. Sasa ili ufanye hivyo, wewe Ibrahimu toe mwanao. Yule kama singekubali kumsikia yule malaika aliyesema naye, asingepata baraka aliyoitaka. Jamani, Bwana sasa. Kwa mimi sikizeni, juzi mazuri majuzi nimefundisha yale maneno ya kukashifu watumishi. Nimesema usifanye hivyo, huna kipimo cha kujua huyu ni wa nani. Kama naona wewe unaona hakufai, nyamaza kimya, maana huna kipimo cha kusema huyu nini nini. Biblia inasema waamini watumishi. Sasa kama wewe hauko kule, hausali kule, kuna nini ulijinajisi kuwasema vibaya wale? Si nyamaza, ndio maana hujawa kule. Hello, kwani useme vibaya? Ni kama vile wewe kama unielewi hapa, ili usiingie kwenye mtihani, unakalia nini hapa? Unaposema vibaya unaingia kwenye matatizo bure. Hello? Biblia inasema waaminini watumishi wake, manabii wake. Manabii kama alivyotumika pale, maana yake watumishi. Kwa wao unapofika wakati wa baraka, Mungu anawapa neno, ukilitii neno hilo ndio mafanikio yako.
Na kusalimuni katika jina lake Yesu Kristo. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, na tunamshukuru Mungu kwa kipindi ambacho kinaendelea kwenye Channel 10 ambayo wewe ni miongoni mwa watu watazamaji wetu. Ningependa tu kusema kwamba namshukuru Mungu kwa vile ambavyo watu wameonekana, watu wengi wamethibitisha jinsi ambavyo wamehamasika, na si hivyo tu, na watu wengi wameokolewa na wanaendelea kuokolewa na kuponywa na kupokea miujiza yao katika maeneo mengi ya Tanzania. Aidha, kuna changamoto ambayo tunapitia ambayo nimeona nikushirikishe wewe ili yamkini kwa namna hiyo nawe uweze kushiriki baraka hii pamoja nasi. Changamoto tunayopitia ni kwamba kuna tishio la kipindi kusitishwa kutokana na ukweli kuwa gharama za kuendelea kukilipia kipindi hiki zinaonekana kwangu zinanisumbua sana. Utafanya vizuri kama wewe mtazamaji Unaweza ukajiunga kwa mdau wa kuwezesha kipindi hiki kiendelee kuwemo hewani, aidha kwa kutaka uwe mmoja wapo wa wadau pamoja nami, au ukawa mmoja wapo wa kuchangia kila mwezi au kuchangia kwa wakati unapopata, lakini Bwana na kuguse kwa kiwango chochote, na waweza kuchangia kupitia M-Pesa kama inavyoonyeshwa kwenye runinga 0762 87 85 71, ama kupitia akaunti ya benki Equity kama ambavyo inaonyesha kwenye runinga hapo juu, hapo chini. Mungu akubariki sana. Usiache kutazama kipindi hiki Jumamosi saa 4:30 siku na Jumapili saa 1:30. Karibu sana na Mungu akubariki.